Ambayo tuliwapa ya siku 10. Kwa hiyo baada ya kurejea tayari program ya mechi ikawa imeshaanza, kwa hiyo hakuwa sehemu ya mchezo huu wa leo. Mchezo dhidi ya Tabora na michezo mingine tutegemee kuona. Ali Salim hakuwa sehemu ya mchezo. Ukiangalia mchezo wa leo, makipa ambao walikuwa sehemu ya mchezo alikuwa ni Aishi Manula, alikuwa ni pamoja na Abel Hussein. Yes. Kwa hiyo magolikipa kama mnafahamu tunao wengi, kwa hiyo wanaoingia kwenye program ya mchezo wanakuwa ni magolikipa wawili pekee.
Ainisha hapo kauli yako ya kwanza kwamba mmepata ushindi tena wa halali. Utufafanulie kidogo hapo, wa halali kia namna gani?
Kuna watu wamedhulumu jana na kuna watu wamedhulumiwa jana. Sasa sisi Simba Sports Club si watu wa dhuluma, hatuli mali za yatima. Kwa hiyo mchezo wa leo tumepata kagoli ketu kamoja kahalali, na ndio maana unamuona kila mwana Simba ana furaha na kutabasamu kwa sababu tumepata goli la halali, tumepata ushindi wa halali, na ndio maana tunasisitiza tena tumepata ushindi wa halali. Unawaona hata mashujaa wenyewe wamefungwa, lakini wameridhika kwa sababu wamefungwa kihalali. Sasa kuna watu wamedhulumu, kuna watu wamedhulumu jana, wamedhulumu vibaya vibaya, wamedhulumu mchana kweupe. Sasa Simba hatuna kariba hiyo, na ndio maana tunajivunia ushindi wetu huu, ni kwamba ni ushindi wa halali.
Aliyedhulumu jana ni nani? Na aliyedhulumiwa ni nani?
Aliyedhulumiwa ni Kagera Sugar, amedhulumiwa vibaya mno. Alafu kudhulumiwa nyumbani kwako inauma vibaya vibaya sana sana.
Amedhulumiwa na Yanga au amedhulumiwa na Marefa?
Mimi ninachojua Kagera Sugar amedhulumiwa. Sasa sijui na nani, sijui. Tusaidiane. Watanzania tuko milioni 60. Kwa hiyo kila mmoja atumie nafasi yake kumtafuta nani kamdhulumu Kagera Sugar. Lakini ninachofahamu mimi Kagera Sugar amedhulumiwa, yani inauma mno. Kagera Sugar goli halali kabisa. Obrey Chola Chirwa mali ameiona imekuja, beki amebaki yuko huko peke yake na golikipa, alafu likawa sio goli. Kikweli jana nimelia mno, nimelia, nimeumia mno kuona dhulma inatendeka mbele ya macho yangu.
Pole, pole sana.
Kwa hiyo kusema kweli, wale waliodhulumu sijui wanajisikiaje, na ni kwa sababu pengine wamezoea zoea, lakini kusema kweli ni lakini Simba Sports Club tumecheza kwa kiwango chetu, tumechukua ushindi au tunaondoka zetu hapa na migebuka pamoja na mawese, tunakwenda kuchanganya na asali ya Tabora, tunalamba tu.
Kwa hiyo mmefunga Mashujaa, kwa maana hiyo mmeondoka na samaki zao na dagaa zao kwenda nazo Tabora.
Mashujaa, mnaojua ule wimbo wa Mbosso ule anaimba kijiti ye, kijiti.
Hatufahamu.
Ndio nakwambia sasa. Amekishikashika kimemchoma kijiti. Sasa Mashujaa amechomwa na kijiti cha Simba Sports Club.
Kijiti kipi?
Kimoja tu amekishikashika kikamchoma kijiti.
Bwana Ahmed, tulipokuwa kule jukwaani na mashabiki wa Mashujaa, wapo ambao walikuwa wanasema kwamba Mzamiru Yasini mtoto wa nyumbani amerudi nyumbani, na tunaona hata vibe lake hapa amepita, lakini wanamshangilia sana.
Okay, kuelekea mchezo.
Una neno gani hasa kwa performance aliyoonyesha leo hii?
Wamerudi wengi nyumbani hapa. Amerudi Mzamiru Yassin na leo amekichafua vibaya mno. Amerudi hapa Kibu Dennis amefanya kazi balaa kubwa kweli kweli. Amerejea nyumbani hapa Selemani Matola Veron amefanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumewarejesha nyumbani watoto wa Kigoma, na watoto wa Kigoma wamefanya kazi kubwa kuiheshimisha timu ya kazini kwao kwa maana ya Simba Sports Club. Na watu wa Kigoma tuwapongeze kwa love ambayo wanaionyesha kwa wachezaji wao, kwa mashujaa wao, na hatimaye wamewapa nguvu na kwenda kupata ushindi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze na kuwashukuru mashabiki wa Simba hapa Kigoma. Wamefanya kazi kubwa ya kuipigania Simba na hatimaye tumepata ushindi. Na niliwaambia waachane na masuala ya uzalendo. Hakuna uzalendo kwenye mapenzi. Wao wasimame na timu yao ya Simba tupate ushindi. Kama ni masuala ya uzalendo, sijui hiyo timu ya Kigoma uzalendo wataisapoti Mashujaa kwenye mechi nyingine. Kuna mechi 30 katika ligi, toa mbili za Simba ambazo ikifika mechi ya Simba, mtu wa Kigoma achana na habari za Mashujaa, wewe kaa kwenye timu yako ya maisha.
Kaa kwenye timu yako ya mapenzi unayoipenda. Tunamshirikiana kwa pamoja, tunamdungua Mashujaa. Baada hapo tunarejea tena kwenye uzalendo wa Kigoma. Lakini mnyama anapokuja hapa hakuna swala la uzalendo, kila mtu anapambana na timu ya rohoni mwake. Na kweli watu wa Kigoma wamesimama na Simba yao mpaka Simba amepata ushindi. Huu ni ushindi wa pili mtawalia hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tulishamnyoa mtu hapa kwenye fainali kijiti hicho hicho kimoja tu cha Mbosso, na leo kijiti kingine tena.
Huyo wa kwanza kumnyoa alikuwa nani?
Kumbuka wewe unaonekana wa zamani, kwa hiyo ulikuwepo 2021, ulikuwepo, kwa hiyo unajua nani tulimpelekea moto hapa kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Miaka ya
Nimesahau, tunaomba tukumbuke.
Ulikuwa ushazaliwa.
semaji Ahmed Ally. Katika siku 10 zijazo kuanzia leo mna michezo minne kuanzia huu wa Mashujaa wa Tabora unayefuatia, mtacheza pia na Geita Gold na Azam Mzizima Dabi. Ni ratiba ngumu sana, ukiangalia ni takriban siku mbili mbili zimeachana. Nyie kama viongozi mmejipangaje kwa ratiba jinsi ilivyo?
Ya kiukweli ratiba ni ngumu, na bora ingekuwa mechi zenyewe ziko sehemu moja ama sehemu za karibu karibu. Kutoka Dar unakuja Kigoma, bali vibaya mno, umeona bwana, mwisho wa nchi. Ukichepuka, ukipiga tu hatua moja hapo umeingia zako Burundi, mbali mno, umeona bwana. Tumekuja Kigoma. Baada ya Kigoma tunakwenda zetu Tabora, nako ni mbali mno. Tabora ni mbali sana, asikudanganye mtu, mbali mno. Simba Sports tunakwenda. Ukiangalia interval ni siku leo ni tarehe 3, mechi ni tarehe 6. Kwa hiyo kesho insha Allah chombo kinang'oa tarehe 4 hiyo. Tunafika Tabora usiku wa manane, umeona bana. Tukifika Tabora tunapumzika. Tarehe 5 ndio unafanya mazoezi. Tarehe 6 unaingia kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Ukimaliza hapo tarehe 6 hiyo unatakiwa urudi Dar es Salaam. Utembee kutoka Tabora mpaka Dodoma ukachukue ndege. Sisi ni watu wa kufly, ukachukue ndege pale tarehe ngapi hiyo? Tarehe 7. Unatembea pale. Unapanda ndege Dodoma tarehe 7. Tarehe 7 unafika Dar es Salaam. Tarehe 8 unafanya recovery, mazoezi ya mwisho. Tarehe 9 una Azam FC, ambaye hivi sasa Azam FC amekaa tu, umeona bana, kama anauza duka, anayesubiri Simba Sports Club. Haya, ukimaliza naye huyo tarehe 9 unanyanyuka tena kwenda Mwanza tarehe 12. Kwa hiyo ukimalizana na Azam tarehe 9, tarehe 10 unachukua mwewe unaingia zako Mwanza. Tarehe 11 unafanya training, tarehe 12 unacheza na Geita. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ratiba iko very tight. Lakini sisi ni wanajeshi, sisi ni wapambanaji, lazima tupambane katika mazingira hayo hayo. There is no excuse. Hakuna excuse ya aina yeyote ile. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama zote hizi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tumeanza na Mashujaa, tutakwenda Tabora, tutakwenda Azam FC, tutakwenda Geita. Na hapa tuwaombe wanasimba wawe wastahimilivu na wavumilivu. Tutapiga pira lolote lile ili mradi tuchukue alama tatu. Yaani katika hizi mechi operation ni kuchukua alama tatu na sio urembo. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kuchukua alama zote 14.
Semaji, mkanganyiko waliokuwa nao wana Simba kwa wakati wanajiandaa kusubiri.